Yule nani ngedere au?
Which one?
Ah, nyani mbambaga. Ndiyo. Eh? Ona. Eh? Hi. Sasa mbona mkiana? Hao ndio anasema binadamu wa kwanza sijizinja silapasi. Eh? Unanitishia mimi au? We, makabriki makaprova, wengine makarokota. Njoo kwa safu kwa maoga mto malamba. Sindwa! Mama yangu anakufa.
Zoya, sioni juhudi yoyote wala jitihada yoyote ambapo kwa duniani zaidi ya fedheha na udhaifu kwa juu unachokipambania.
Ni kweli dada Hesa, lakini mpinzani wangu ana nguvu kunizidi hata mimi, na wewe unalitambua hili, na nimejitahidi kadri niwezavyo, lakini bado ananizidi uwezo na maarifa, na mbaya zaidi, Sharu ipo chini yake, na yeye hana mpango kabisa wa kuwa malkia. Dada, naomba unisaidie.
Baba kakataza, hakuna ndugu yoyote atakaye kusaidia pambano lako kwa lengo la kupima uimara wako. Sasa kama umeshindwa, ni bora urudi kuwa kijakazi wa Malkia Munira.
Hapana, Zoya hajashindwa baba.
Kwa nini umjibie wakati wewe ni mlinzi wa mali zetu? Mwache jambo amalizane nalo mwenyewe.
Arshaina, usisubutu kunyanyua kinywa chako na usisahau kuwa hata wewe ni lazima uipitie hii hatua.
Kimya! Sitaki malumbano. Zoya, baba kakupa muda mchache sana, pambania hilo.
Mume wangu, mbona umeniita na uongei chochote? Niambie, nipo hapa mimi nakusikiliza.
Mke wangu, natamani nikwambie ile ambalo nimekuitia hapa, lakini sijui wewe utalipokeaje.
Wewe niambie tu, wala usiwaze. Halafu mbona kama una wasiwasi? Kwani kuna nini?
Mimi najua unajua maisha ambayo tunaishi hapa nyumbani, mke wangu. Lazima mimi nitoke niende getini ili ndo tule na mambo mengine yafanyike. Pasipo kazi hiyo sina njia nyingine yoyote ya kuingizia pesa. Sasa kuna wazo ambalo nipo nalo, nilitamani tushare mke wangu, ili tutengeneze maisha yetu yawe mazuri na tusiishi kwenye mazingira haya. Mke wangu, usione watu wanaendesha magari, usione watu wanavaa vizuri, wanakula pazuri. Maisha yana siri kubwa sana mke wangu. Najisikia vibaya sana ninapokuona unavaa kijola kimoja kila siku, wakati mimi kama mwanaume na uwezo kupambana na nikakuweka kwenye mazingira mazuri. Kabla sijakwambia mke wangu, niahidi kama utanikubalia ili tubadilishe maisha yetu.
Dweko, kumbe ni mwoga eh?
Kashazimia. Na una bahati nimekupiga teke la hapo kwenye kifua. Ningekupiga kwenye makolo kwenye ingekuwa. Sio makolo kwenye yenyewe nayo. Hii kumbe mtu mzima tu. Meno yote 30 nje nje. Meno yote 30 ngapi sijui. Mchanganyiko. Kisingio.
Nadhani unamfahamu Nyawawa. Na ulikuwa unanisumbua sana juu ya yule ujio wake hapa nyumbani. Anataka nini? Kaja mara kadhaa hapo. Na hujui mimi na yeye kuna kitu gani ambacho kinachoendelea. Lakini leo mke wangu nimeamua nikwambie ukweli ili tubadilishe maisha yetu. Maisha yetu mke wangu nayaona mbali sana kama tukifanya hichi ambacho ninachotaka nikwambie.
Kuna kipi kinaendelea? Maana hata mimi anavyokuja hapa huwa ananichanganya kabisa.
Katika harakati zangu za kupambana na maisha, kuna mtu mmoja alinipeleka kwa Nyawawa. Alinieleza sifa nyingi sana za Nyawawa, kwamba Nyawawa amesaidia watu wengi sana. Wapo watu ambao wamewasaidia kadhaa, wanaendesha magari, wanamiliki viwanda, wengine wana maduka makubwa huko Sinza. Ikabidi nikubali mke wangu. Nikaenda hadi kwa Nyawawa. Lakini kuna masharti aliyonipatia. Haya ndo yanayoniumiza kichwa mpaka muda huu.
Mambo.
Poa, shikamoo.
Hii unayekaa mwehu. Sasa shikamoo inakujaje hapa binti?
Wazee wa Dar es Salaam bwana. Yaani una midevu yote hiyo hutaki shikamoo?
Sikiliza, kwanza shikamoo haina maslahi. Lakini cha pili, usinitazame hii ndevu. Hii midevu mimi nimerogwa. Pale napoishi pale kuna mkwe wangu anaitwa Emi, ni mchawi hatari. Hapa nilipo hizi ndevu kaniroga Emi, lakini mimi bado mtoto mdogo. Tena kizazi cha 2000. Na sio 2000 tu, bali ni 2000 plus.
Eti wewe mtoto wa 2000. Yaani una utu uzima wako uniambie mtoto wa 2000? Kweli?
Ndio. Mimi bado mtoto mdogo tena mbichi. Na sio mtoto tu, nina mashamba yangu Ifakara, mashamba ya mpunga.
Masharti? Masharti gani hayo?
Ni kweli Nyawawa anagawa utajiri. Na kaniambia ili niupate itabidi atembee na wewe mke wangu.
Atembee na mimi? Hapana, hicho kitu hakitowezekana. Kumbe ndio maana alikuwa anakufuatafuata hapa nyumbani. Na nilikuwa nikikuuliza haunijibu chochote. Kumbe hii ndio siri uliyoificha. Mimi sitoweza kushiriki mapenzi na mganga wa kienyeji. Na kama utajiri ni bora tu tufe maskini. Siwezi. Alafu tambua mimi ni mkeo wa ndoa. Huwezi kunifanyia kitendo kama hicho.
Hata mimi sikupenda iwe hivyo mke wangu. Lakini yeye kaniambia kwa sababu jambo tumeshalianzisha itabidi tulimalize. Na kaniambia kama nikikataa itabidi wewe upoteze maisha au kubali tupate utajiri.
Dust on my feet.
Lakini sio hivyo, hata hapa Dar es Salaam nina nyumba napangisha mimi. Lakini vile vile mimi ni shabiki wa Simba, ndio maana nimevaa kutoka juu mpaka chini. Nikubalie please, I love you. Nakupenda.
Kwa kuwa umeniambia una mashamba Ifakara, una pesa, unajua hapa mjini mkono mtupu wa ulambwi. Kwa hiyo naamini kuna pesa utakuwa napata kutoka kwako. Hivyo basi naweza nikaluka na wewe.
Unafanya umalaya, si ndio? Na ndio maana umemlisisha nyau umalaya, si ndio?
Na ndio maana nikikuletea kesi za Nyau kuhusu malaya yake aujibu kwa wakati. Kumbe naye pia ni wale wale. Niende nikamwambie mama.
Ah, huko unafika mbali sana mkwe. Kweli umenifumania, nimekosea. Mimi ni binadamu. Nisamehe mkwe wangu.
Hebu ondoka hapa.
Na?
Ondoka.
Basi ndo kama unavyoiona hali ya rafiki yako bado haiko sawa kabisa, lakini si uliniambia umempa siku moja atakuja kumuona. Vipi? Mbona sielewi mpaka sasa hivi?
Oh, I'm sorry. Unajua nimetoka south kidogo hapa, niende kufanya mission zangu. Kutana na watu wengi sana, kufanya kazi sana, maana nchi ya kurudi. Kwa hiyo swala ndo patia mimi. Alafu namba samehe, kumbe nimesahau sahau sasa hii ndogo ndogo sasa hivi.
Ni kweli na kuona hata rafiki yako imebadilika, lakini naomba unisaidie, manake hali ya rafiki yako haijatengemaa kabisa.
Hakuna kitu. Ningekuwa kule South nikipiga basi wote. Ila huku sasa kwa maana nitaenda ongea naye. Leo napiga makofi. Na nikwambie sasa hivi ndo naye mkuu. Sitaki makia yako ni kazi, nitaenda kwenda na Mungu. Mimi mzuri.
Hai, karibu.
Nashukuru.
Kwa nini umeamua kunileta huku? Umehofia kwamba kitanda chako naweza nikakivunja? Mikito yangu mimi ni kama yako tu, taratibu taratibu, haraka haraka inaumiza. Mimi nafikiri haina haja ya kuzungumza sana. Kikubwa tunapaswa kufanya kilichotuleta. Nikunong'oneze kitu. Mkeo ana nyama nyama kama za kwenye sambusa.
Kila mpiga mluzi ataimba. Sielewi kitu gani kimekukuta ujue. Umeondoka salama hapa, lakini tukaurudi. Toba toba, toba toba, mama shika kalio hili, mama shika kalio hili.
Mke wangu acha tu. Nina maumivu na washu hatari. Ba zaidi na washu kalio moja tu. La kulia tu.
Kihangaiko hii Dar es Salaam. Si ushanielewa? Kama umeenda kuchezea wanawake wa watu huko, umepata tego. Sasa utaendelea kuwashwa.
Wapi? Mimi mwenyewe sielewi, nimejikuta tu nawashwa afu nawashwa kalio moja la kulia. Toba, mtume, tumekatazwa.
Tungekuwa tuko Morogoro, ningesema huu upupu. Huko Dar es Salaam umekutwa na nini?
Sio huyo. Anataka kufanana na Chamvi Boma, lakini sio. Yaani hapa kichanga tu, chamvi hamna. Ah, jamani, huu mti unadondosha wali. Kweli nimekuja kuamini kweli, ukiwa na njaa unaweza ukaota hata ukiwa macho. Sasa naota hapa chakula kinaweza kujaje hapa? Eh? Shh. Shh.
Jamani, kuna nini hapa? Mbona utulivu mdogo?
Baba yako hapo hayupo, kauli na huko anawashwa kiai yai moja kwa moja.
Baba, pole, huo ndo ukubwa. Ungekuwa mtoto wala usingepitia mambo hayo.
Eh?
Baba, unataka nishughulikie jambo lako la mwasho, alafu nimwambie mama lile jambo letu.
Nini? Acha tu nijikune. Mkwe. Acha nijikune, nitavumilia.
Kwani mumeo anarudi lini? Eh? Mimi sasa tutakuondoka, kwani simu hapatikani? Hapigi. Watu kimpigia hapatikani. Kasahau kabisa kama uko acha wazazi.
Mkwe. Hapa muda unatosha sana. Turuhusu tu tuende.
Mama, mume wangu mimi kasafiri kikazi na atarudi pale atakapomaliza.
Hakikimbie. Wali kweli. Mambo ya kupima ana imani. Hii Chinese. Chinese kweli. Eh? Asi nguku hayo. Allah. Ai ai. Kwa kweli Mungu akiamua kukusaidia tu anakusaidia. Analeta mpaka kuku hadi huku. Ngoja nikisalie chap chap kumshukuru Sagodi.
Kazi bila salamu, useme usalimie wazazi wako. Si katuache hapa, katuache kama ndondocha. Eh? Ina maana mbona wasiliana naye usiliane naye kwanza?
Ndio nawasiliana naye.
Eh?
Mama, kwani unasahau wewe ulisema kwamba utakaa hapa mpaka mwezi utakapoisha?
Yaani hilo sasa sijakupinga mwanangu, ila kule ni shambani mpunga. Mpunga ushachanua tayari, ndege wanaufyonza. Ndege akiamka asubuhi, kwa shamba letu. Wanafanya sikukuu ya Diwali tena. Sasa tunataka mumeo angekuwepo, sisi tuondoke.
Mama, ndege hawawezi kumaliza mpunga wote. Alafu pia hapa mwezi kuondoka mpaka mume wangu atakaporudi. Akirudi nyinyi ndio mtaondoka. Wazazi wangu, mimi nipo ndani. Baba, mwasho mwema.
Kwa nini yashaje huko?
Wewe, usijitue. Kwani kuna nini kati yenu? Mimi sielewi mbona.
Yaani mke wangu katika wahaini wakubwa kwenye nchi hii na wewe umo. Unajua wewe ni muhaini. Unaacha kuniwaza mimi kwanza. Kwa nini inatokea hivi? Unaanza kumwaza mtu ambaye yupo sijui Nyau kafanyaje. Wewe bila mimi ungempata hata huyo Nyau mwenyewe.
Wewe kuwa na akili kichwani wewe. Nyau anakula starehe zake, lakini Nyau wewe mwenzio anaongea na mke wake. Hebu achana naye kwanza. Ngoja nikuchukulie bunzi nikukune. Si unawashwa wewe?
Nyama ya kuku kweli au ndio unaweza unakuta nakula hapa kumbe nakula makolo kwenye yangu. Ngoja nichunguze kwanza. Nilikuwa makini hapo. Na yapo. Yapo.
Sijui ni bahati